Na tukienda katika topic tofauti, tunaingia katika suala la usalafi, kwamba kila kikundi, labda tukizungumzia kuna wasunna na kuna ndugu zetu upande wa matarika na kuna ndugu zetu wengine wanajiita kwa jina hilo kwamba sisi ni masalafi.
Naam.
Swali yangu inakuja Sheikh, kwamba hii usalafi, kwa kuwa sisi wote tunadai kwamba ni masalafi, je, hii usalafi ni kundi kwanza, kwamba ni kundi fulani sisi ni ndio tofauti tuwe masalafi, au ni jambo ambalo tunastahiki kuwafata masalafi? Yani kwa ufupi usalafi ni nini?
Shukran, jazakallah khair. Itabidi kwanza mimi nianze nyuma kabisa. Alhamdulillah, kuna ule Uislamu ambao sote twaingia katika ile daira yake al-Islam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea hii dini akatutaka sisi tuwe Waislamu, na akatueleza kwenye Qur'ani kwa nini sisi tunatakiwa kuwa Waislamu, kwa sababu hivyo ndivyo Mungu alivyopenda na ndio dini Mungu aliyoichagua.
Sahihi.
Inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kisha vile vile Mwenyezi Mungu akatueleza kuwa ikiwa wewe hutokuwa Muislamu basi huna nafasi wewe ya kuokoka kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Mwenyezi Mungu, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, atakayejitafutia dini nyingine ambayo si ya Uislamu basi hatokubaliwa nayo na akhira atakuwa katika wale waliokhasirika.
Khasiri.
Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile katika surat Ali Imran akatuambia, enyi mlioamini sasa ambao tayari nyinyi ni Waislamu, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ogopeni Mwenyezi Mungu haki ya kumwogopa, yani mujitahidi mpaka hali ya mwisho ile kwenye kumwogopa kwenu Mungu, yani kufanya yale Mungu anayoyataka na kuacha yale Mwenyezi Mungu aliyokataza. Kisha akasema wala tamutun illa wa antum muslimun, na hakikisheni hamtokufa ila mukifa mufe nyinyi ni Waislamu katika hii mila. Na hili la Uislamu ndilo ambalo manabii walihusia watoto wao, kama vile Nabii Allahi Yaqub alivyohusia wanawe, kan mimi nikiondoka mtamwabudu nani? Mwabuduni Mwenyezi Mungu ambaye ni Mungu wangu mimi na Mungu wa baba yenu Ibrahim, na umefahamu, na musife wanangu, ile mkifa nyinyi muwe ni Waislamu. Na huu ulikuwa ni wasia wa manabii. Kwa hivyo Uislamu ni daira kubwa ambayo sote tuingia ndani. Mpaka hapa tumefahamiana. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam watu walikuwa ni Waislamu, hakukuwa na watu wa sunna, umeelewa, wala hakukuwa na watu wa tarika, wala hakukuwa na watu wakiitwa salafi, wala hakukuwa na makundi ikiitwa akhwani wala tablighi. Watu wote walikuwa ni Waislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo. Likifanyika jambo pale lina utata, anaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hili lafaa ama hili halifai. Jambo ambalo naweza kusema ni kwamba waliwahi watu kutofautiana, na Mtume akatupa dawa ya tofauti alipowaambia wale maswahaba, nataka wakati wa Bani Quraidha, yani asiswali mmoja wenu alasiri ila amefika wapi? Ila Bani Quraidha.
Sahihi.
Asiswali mmoja wenu alasiri ila aswalie wapi? Bani Quraidha.
Naam.
Walivyoondoka kwenda kule, ikawa sasa alasiri yaenda kuisha, magharibi yaingia na wako njiani hawajafika. Baadhi yao walielewa kwamba Mtume alikusudia tuswali Bani Quraidha ikiwa wakati upo, lakini madamu wakati umeisha, sisi tunafaa kuswali.
Sahihi.
Wengine wakaelewa la, ile ni amri ya sisi kuswali kule eneo lile, hata kama wakati utakuwa umeisha. Wakatofautiana, wengine wakaswali njiani, wengine wakaswali kuchelewa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelezwa, aliwaambia nyote mmepata. Shanifahamu? Yeye ni mtume wa Mungu, alitoa wahi, alikuwa aweza kusema nani mwenye makosa na nani, lakini kusema nyote mmepata ni ishara kwamba mutaishi, mutatofautiana katika masala ya jitihad. Basi hata yule aliyekosa amepata, aliyepata ana malipo mara ngapi? Mara mbili, na aliyekosa ana malipo mara moja. Mwisho wa kwisha, watu wanapojitahidi katika masala ya watu kujitahidi, basi Wote huwa wamepata. Lakini baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kufa Mtume sallam, walizuka watu. Sasa Mtume hayupo tena, ukitokea jambo ni watu waende kwenye mafundisho ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna watu walikuja mahasidi, waovu, watu wa fitna, waliotaka kuimaliza ama kuondosha hii dini kwa kutumia mbinu nyingi. Moja katika mbinu iliyotumika ni uzushi, wa kuzusha paka mafundisho ya Mtume ya uongo akawa mtume. Ndipo watu wakajitahidi pia kuanzisha elimu hii ya hadithi na elimu ya kuwajua wale wanaume wapokezi wa hadithi ili wachunguzwe. Ilikuwa ni kazi kubwa ilifanywa na maulama. Yote ni kwa sababu ya hiyo fitna. Sasa ilipokuwa dini inaanza kupanuka, watu wanakuwa wengi, fikra zinakuja nyingi, fahamu za watu zinatofautiana, ndipo sasa kuanza kutoka makundi tofauti tofauti. Sasa hapo ikawa hutafutwa kundi sahihi hasa ni lipi. Kaonekana kundi sahihi ni lile ambalo halitaacha ile njia iliyofuatwa na wale wa mwanzo waliofaulu ambao ni maswahaba. Sasa tukizungumzia salaf ni kina nani? Kilugha salaf ni wale waliotangulia na khalaf ni wale waliokuja baadaye. Kwa hivyo sisi maswahaba kwetu ni salaf, maana ni watu waliotangulia. Tukienda kwa maana ya istilah ya kielimu, salaf anayekusudiwa hapa ni zile karni tatu, karni ya kwanza na ya pili na ya tatu, ambao ni karne ya maswahaba na wale wanaofuata maswahaba na wale waliokuja kuwafuata waliofuata maswahaba, hao ndio huitwa salaf istilah. Na wale watakaokuja baadaye na wao wakafuata mwenendo wa hao, na wao huitwa salaf. Shanifahamu? Tayeb. Kwa hivyo salaf hapa ni njia. Kwa maana ya njia, sote tunatakiwa kuifuata hiyo njia. Lakini ukija katika waqi, hali ilivyo leo, haijakuwa tena salaf ni ile njia ambayo ni kundi hilo liko ndani ya daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ndivyo wanavyojulikaniwa Ahlus Sunna wal Jamaa, Ahlul Hadith, salaf, na ni kundi kubwa hili. Lakini kwa leo, kwa hali ilivyo, tumekuwa ni vikundi, kwa sababu hata hao wanaojiita salaf si kundi moja. Kwa mfano hivi Abdulkareem leo ataka kuwa salaf mathalan, mimi nitaka kuwa salaf, basi itabidi mwanzo tuulize ni kikundi gani ambacho kiko sahihi zaidi cha salaf. Maana salaf yenyewe wanaojiita sisi ni salaf ni vikundi vingi ambao utachanganyikiwa wewe ukifuate kipi. Fahamu? Kwa hivyo tunasema sisi tutahimiza watu wote wafuate ule mwenendo wa wema waliotangulia, wawe ndani ya daira ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Tukifahamu kwenye daira hiyo tuweza kutofautiana, na tayari tumetofautiana. Maanake tukizungumza madhehebu nne zote, Alhanabila, Ahnaf, Shafiia na Malikia, hizi ni madhehebu nne za kifiqhi na zipo ndani ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo tofauti tayari zipo. Kwa hivyo pamoja na zile tofauti ambazo zipo, lakini tunafaa kufuata mwenendo wa salaf, kwa sababu tukifuata mwenendo wale wema waliotangulia watatufahamisha pia hata tukitofautiana tutofautiane vipi. Kwani wale wema waliotangulia hawakutofautiana? Sahaba wametofautiana, waliokuja baadaye wametofautiana. Wao watatufundisha sisi hata tukitofautiana tutofautiane vipi, lakini tutajenga ule umoja wa hii daira kubwa ya Ahlus Sunna wal Jamaa.
Sahihi.
Naam.
Naam, uzuri wa mimi nikizungumza na Sheikh napata kusoma, yani nakuwa ni klasi yangu kabisa. Nafurahi Sheikh.
Allah ibarik fik, Allah yataqabbal.
Na Ustadh, kwa ufupi ni kwamba usalafi sio kundi bali ni mwenendo wa kufuata.
Kabisa. Ndio sawa.
Sahihi.
Ijapo kileo tumekuwa ni makundi. Leo salaf ni vikundi. Naweza kuambia Kenya labda kuna vikundi zaidi ya viwili au vitatu, na vyote hujiita salaf, na sio sawa.
Na sio sawa.